Kipindi kizuri sana.
Ni muda mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu. Tunakimbizana kidogo, muda unaenda, ila sitakuchelewesha. Haleluya, haleluya. Asante sana mzee wetu wa kanisa kwa maandalizi mazuri na kusimamia vizuri ibada na watu wa kusifu. Mungu awabariki sana. Mwishoni tutakwenda kuomba. Kuna ndugu zetu ambao hawapo, Glory anaumwa na watoto wake, tutakwenda nikumbushe mwishoni tuombe. Lakini mama yetu Mwakajumba amesafiri tena kwenye msiba, yupo Mbeya, walizika jana, ni ndugu yao katika familia, lakini baba yupo. Mungu akubariki sana. Wamezika jana, lakini walikuwa maandalizi ya kurudi. Wamekuwa na msiba mfululizo. Ametoka Tabora hakutulia, amepata msiba mwingine kwenda Mbeya. Niombe watu wa Mungu, sisi ni mwili mmoja jamani, amena. Hata kama na wale ndugu si katika ule utaratibu tuliojiwekea, lakini mtu anapo wapendwa wetu ni wapendwa wetu kibinafsi, mpe pole, pigie simu, tumie na salamu nzuri ili angalau za kumtia moyo. Jamani, amena. Bwana amenipa ujumbe mzuri mchana wa leo. Amena. Dakika chache, na somo langu linasema, hebu naomba tuwepo hapa wote na mniangalie mimi, siogopi macho ya mtu yeyote. Somo letu linasema, lina kichwa ujumbe kinachosema macho ya kiroho. Sema macho ya kiroho. Tuseme wote macho ya kiroho au taa ya kimungu. Sema taa ya kimungu. Taa ya kimungu. Macho ya kiroho ama taa ya kimungu. Sema taa. Jamani, halo. Wangapi wana macho hapa? Tunayo macho ya mwili, si ndio? Kila mtu ana macho. Na kama ana macho pia haya mwili yako pia macho ya kiroho. Amina. Kwa lugha nyingine inayosababisha macho yaone, ndani yako kuna ile mboni ya jicho, lenzi. Jamani, amina, ambayo hiyo mboni ya jicho inakufanya uone. Ikiunganisha, ikishaona inapeleka taarifa kwenye ubongo. Jamani, amina, halafu inatafsiri kwamba umeona nini. Amina jamani. Kwa hiyo ndani ya jicho kuna nuru, sema nuru. Nuru inayokuwezesha kuona na kutafsiri jambo kwamba hili ni kitu fulani. Kwa hiyo yako macho au iko taa ya kiroho pia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tunayo taa ya kiroho, sema taa ya kiroho ambayo ni macho ya kiroho, macho ya rohoni. Haleluya. Sisi tuliookoka tunayo macho. Na haya macho ni nini? Macho ya rohoni ni nini? Ni uwezo wa kuona. Sema uwezo wa kuona, kutambua na kuelewa mambo ya kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jamani, amena. Jamani, amena. Macho ya kiroho ni uwezo wa kuona, kutambua ama kuelewa mambo ya kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Semeni amena. Napoandika andiko la kuanzia Wakorintho wa sura ya kwanza mstari wa pili, mstari wa kwa sura ya pili mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10. Hebu somea mtu mmoja haraka haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Ndio. Ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nini?
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu Ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya mwanadamu ilivyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ajuaye ila roho wa nani? Wa Mungu. Yako mambo ambayo hauwezi kuyajua wewe, hatuwezi kuyajua sisi, isipokuwa lazima Roho wa Mungu awe ndani yetu atufunulie tupate kuyaona. Semeni amina. Jamani, amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ndiye anayetuwezesha sisi kuona, kuelewa, kutambua ama kuelewa mambo ya kiroho ambayo tunakutana nayo ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nasema Roho Mtakatifu akuwezeshe kwenye maisha yako kuelewa mambo ya kiroho. Mpe Yesu makofi. Na nisikilize Matendo 5 mstari wa kwanza na watatu. Soma tena Matendo 5 mstari wa kwanza na watatu. Soma hapo.
Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini mtu mmoja, jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Lakini mtu mmoja ndio ndio
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Akijua hayo.
Petro akasema,
Sikiliza Petro anapozungumza.
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kwa kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize kwa makini. Petro anamuuliza Anania, kwa nini una shetani amekujaza uovu, ambapo huyu Anania na Safira tunaelewa waliuza kiwanja na sehemu yao waliahidi wataileta yote mbele za Bwana. Jamani, amina. Sasa hawajui, walifanya siri wenyewe kwa wenyewe, kimya kimya huko, wakazuia. Walipokuja mbele za Bwana, nataka nikwambia yale macho ya rohoni. Jamani, amina. Petro amesimama hapa, lakini anawaona wale wanakuja tayari. Roho Mtakatifu akamfunulia katika roho, akajua lile ambalo wamelifanya. Jamani, amina. Akamwambia Petro. Kwa hiyo aliona kile alichokifanya, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa kama taa inamumulikia mle ndani ya Petro juu ya kile walichokifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anajulisha mambo, anafunua mambo, anaonyesha mambo akiwa ndani ya mtu. Hiyo ni taa ya kutumulikia. Semeni amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatujulisha. Kwa hiyo naomba nikupe maandiko ya somo letu leo. Maandiko sura kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3, tufungue mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pale, tena macho yake yameanza kupofuka, hata asiwezi kuona. Na taa ya Mungu, si taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, nenda kuita mwanangu. Wangapi tupo? Weka vizuri Saba wa sita, Bwana kaita mara pili, Samweli, Samweli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Kajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samweli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako asikia. Kilikuwa kimoja, lakini baadaye viligawanywa vikawa vitabu viwili, na kinasemekana mwaka ule wa 930 hadi 720 ndipo kitabu kilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kinaeleza habari ya wana wa Israeli ambapo waliomba mfalme wakati baada ya kutaka kuwa kama mataifa mengine, kuhitaji wafalme watakao watawala. Sasa tunaona ya kwamba Israeli walipata mfalme, baadaye wakapata Sauli. Mungu aliwapa Sauli, baadaye Mungu alimkataa Sauli, baadaye akaja akapatikana Daudi, na Daudi akatiwa mafuta mpaka akawa mfalme wa Israeli. Jamani, haleluya! Sasa maisha ya Samueli yaliishi maisha yake hekaluni, maana alipelekwa hekaluni wakati ambapo taifa lilikuwa limeharibika ama limegeukia maovu. Hata Eli kipindi hicho alikuwa ni mzee na umri umeendelea, lakini hakuisimamia nyumba yake vizuri juu ya malezi, watoto wake wakawa wameharibika. Kipindi ambacho alifika mpaka Wafilisti wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakaondoka nao kule walipokuwa vitani. Sasa tunapokiangalia hapa, tunaangalia kwamba kwenye kipindi hicho wakati Samueli amezaliwa na analelewa, yeye mtoto Samueli alitunza maisha, alijitunza maisha yake, hakujichanganya. Wakati watoto wengine wanajichanganya, lakini yeye alibaki nyumbani mwa Bwana akiwa mwaminifu. Mpe Yesu makofi. Alikuwa ni mzee na umri wake umeendelea, pamoja na malezi ya Samueli, lakini ndani yake pamoja na uzee ule na macho yake yameanza kupoteza nuru, yameanza kupoteza nguvu ya kuona, lakini ndani yake ya moyo wake taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Haleluya jamani, haleluya! Taa ya Mungu, sema taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Bado alikuwa ana uwezo wa kuona kusudi la Mungu, alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu anaposema, alikuwa na uwezo wa kulielewa neno la Mungu. Ndiyo maana ile sauti ya Mungu alipokuwa akizungumza, Mungu akiita eneo, wakati Mungu anamtokea Samueli, anasema naye, Mungu anamuita Samueli, Mungu anamuita Samueli, na yeye mara ya kwanza akawa haelewi, lakini Samueli alikuwa haelewi, akawa anamwendea Eli. Eli anamwambia sikukuita, kalale tena. Anaenda tena, nasema sauti inaita tena, anamwendea Eli, anasema sikukuita, kalale tena. Jamani, haleluya! Na baadaye Eli akatambua, akakuelewa ya kwamba huyu anayemwita sio mimi, sio mtu, ni Mungu. Jamani, amena. Ni Mungu anayemwita mtoto Samueli. Akamwambia, akampa maelekezo jinsi ya kuisikia sauti ya Bwana, kwamba atakapokuita tena mwambie sema, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ndipo Samueli akapata maelekezo, na alipoitwa mara ya pili akasema, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na Mungu akasema naye. Kilichokuwapo ndani ya Eli ni ile Ya Mungu ya kuelewa kumwelewa Mungu anapoongea, anapozungumza, anapoona. Kwa hiyo ndani yake kulikuwa na macho ya kimungu ya kuona na kuelewa. Na ninasema katika jina la Yesu, tunahitaji macho, tunahitaji taa, unahitaji taa ya Mungu ya kuelewa ile sauti ya Mungu, Mungu anaposema na wewe. Mpe Yesu makofi na shangwe. Luka sura ya 12 mstari wa 35.
Biblia inasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Jamani, haleluya. Sema taa. Sema taa. Taa zenu ziwe zina nini? Zinawaka. Anapozungumza kwa habari ya mambo yatakayotokea kwamba lazima taa zenu ziwe zinawaka. Hebu endelea pale. Kwa ajili ya nini?
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku tunazoishi, katika nyakati tunazoishi, nyakati za uharibifu, nyakati za shida, nyakati za watu wengine wanapoteza Ukristo wao, wanapoteza hali yao ya kiroho, wanapoteza macho yao ya kiroho, wanapoteza hali yao ya kiroho ndani. Nasema Yesu aliona, akazungumza, akasema katika siku hizo za mwisho, katika mambo haya ya mwisho, taa zenu ziwe zinawaka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Maana yake ya kuwaka hizo taa, maana yake nini? Maana yake muwe na ufahamu, muwe na uelewa ukiroho wenu, uwe mkae na muwe na macho ya kuyaona mambo, ya kuelewa mambo yanapotokea kwenye maisha yenu. Pigia Yesu makofi na shangwe. Mkristo lazima uwe na taa. Kristo lazima uwe na macho ya rohoni, sio macho ya rohoni, ya kutambua, ya kuelewa, ya kuona mambo ya Mungu. Yako mambo ya siku za mwisho, yako mambo ambayo Biblia inazungumza, yako mambo ambayo yatatokea. Mkristo lazima uelewe unaishi nyakati gani na majira gani. Watu wenye macho kama Luka anapozungumza ya kwamba iweni kama bibi harusi wanaomngojea bwana wao ajapo, ili atakapokuja wamkaribishe. Nasi tunatakiwa kujiweka tayari tunapomsubiri Yesu Kristo anapokurudi duniani. Lazima tuwe na macho na tuwe na taa inayoona na kutambua nyakati na majira tuliyo nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nisiende kuhubiri zaidi, nataka nifundishe kidogo. Kisoma Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 4 na 27 20 mpaka 21. Mungu alitoa agizo. Sema agizo. Alitoa nini? Agizo. Umuhimu wa kutunza taa. Taa hiyo kama nuru, ndio kama jicho letu. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, msome.
Kutoka sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu
Akamwambia Musa, Kweeni wewe na Haruni na Adamu.
na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli.
Ndio. Unasoma wapi?
Kutoka 24 mstari wa kwanza.
Ndiko sawa. Okay, ngoja. Kuna mahali napataka. Hebu endelea kidogo nione kama ni sahihi. Kuna mahali napataka hapo pana taa hapa nazungumza.
Mstari wa pili. Na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye.
Sawa, endelea.
Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema maneno yote.
No.
Hebu soma 27. Sipo napataka hapo. Ngoja kuna mahali napataka. Baada ya 24 nafikiri ni 28. Hebu soma 27 mstari wa 20.
Biblia inasema, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni, mafuta safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Ehe, waamuru, ehe. Ndio. Wakuletee nini jamani? Ehe. Ndio. Kufanya nini?
Taa kuwaka daima.
Endelea kidogo.
Ndani ya ile hema ya kukutania, nje ya hilo pazia lililo mbele ya huo ushuhuda, Haruni na wanawe wataitengeneza tangu jioni hata asubuhi mbele ya Bwana. Itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyao vyote kwa ajili ya wana wa Israeli.
Amen. Haleluya. Anasema Mungu aliamuru hapa. Anasema nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kuponda kwa ajili ya nuru. Sema nuru. Ili kufanya ile taa kuwaka daima. Jamani, haleluya. Mungu anaamuru kwamba katika hekalu na katika madhabahu kuwepo taa inayowaka daima. Leo hii sio tu madhabahu hii, lakini panahitaji tuwe na taa ndani ya mioyo yetu. Semeni amina. Kuna taa inayowaka ndani ya mioyo yetu. Nasema na hiyo taa inahitaji hivi, kwa sababu hivi vilikuwa ni vitu halisi, kwamba vinahitaji kuwe na mafuta. Sema mafuta. Mafuta, ile taa itie nuru. Na anasema hii itakuwa ni amri ya milele katika hema ya kukutania, kwamba hiyo lazima ndani hapo kwenye hekalu aliamuru pawe na taa na pawe na mafuta. Haleluya. Sasa leo hatuwezi kuja na vitu vikoroboi hapa madhabahuni, lakini taa zetu zinatakiwa ziwepo ndani zinazotokana na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Ndio maana siku ya Pentekoste ziliwakalia ndimi, sema ndimi, ndimi za moto zikajaza, zikamkalia kila mmoja mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, ili ndani yao Roho Mtakatifu akiwepo kama taa, wao watakuwa na nuru, watakuwa na mwanga, watakuwa na kitu cha kuangaza na kumulikia. Haleluya jamani, haleluya. Awe na ile taa ya Mungu ndani yake, na neno pia ni sehemu ya kutumulikia na kutuangaza. Haleluya. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kazi ya taa ni kutuangazia, kutuangazia, sema kutuangazia, tuangazia maisha yetu. Wewe lazima ya kuangaze, lazima uangaze, uwe nuru, uwe taa, roho yako ndani iangaze, uweze kuelewa mambo, uweze kutambua mambo, uweze kutambua neno la Mungu, uwe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno litakusaidia unaposoma, unapoliishi, unapolitenda, unapolisoma, unaliweka ndani ya moyo wako, kwa sababu ndani yako pia kuna Roho Mtakatifu inakupa kukuangazia. Haleluya. Lakini kazi ya taa, sema taa, taa, taa ambayo ni kama macho ya rohoni ndani yetu. Taa hutusaidia kuitambua sauti ya Mungu. Sema sauti ya Mungu. Anaposema nasi tunaelewa kuwa Mungu ndiye anayezungumza nasi. Jamani, amen. Samueli anaelewa kwamba huyu kijana huyu anazungumza, Mungu anamuita, anaelewa na kuitambua ile sauti ya Mungu. Kama mtu huna taa ndani yako, unauelewa Mungu atakisema, akizungumza na wewe, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye mafundisho, Iwe kwa njia ya mahubiri, anakuambia 1 2 3, hautaelewa wala kugeuka. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Lakini yale mafuta na ile taa ya Mungu, yale macho ya rohoni, utaelewa kwamba Mungu anazungumza na mimi. Hapa nibadilike, hapa nigeuke, hapa nitende hiki, 1 2 3. Lazima iwepo taa, na bila taa hautaweza kunyakuliwa hata parapanda itakapolia, maana hautaisikia. Utakuta wewe umebaki, wenzio wameondoka. Ile taa ni nguvu ya Mungu ndani, inatupa ufahamu na uelewa kwamba Mungu anataka nini. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo la tatu, taa. Taa hutusaidia kuona mapenzi ya Mungu. Sema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Inatusaidia tuyaone mapenzi ya nani? Ya Mungu. Inatusaidia kuyaona mapenzi ya Mungu, yale anayoyataka tuyatende. Waefeso 1 mstari wa 18. Waefeso 1 mstari wa 18. Hebu soma. Mioyo yenu yatiwe nuru,
Mjue tumaini la wito wake
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake.
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Sema nuru. Kwa hiyo Kristo lazima uwe na nuru, uwe na nuru, nuru ya uelewa na ufahamu. Maana yake uwe na ile taa ambayo ni macho, jicho la Mungu lione ndani yako, kwa sababu neno linakukataza hapa, pita hapa mwanangu, fanya hivi, fanya hiki, hapo usiende, hapo usiguse hiki, unamulikiwa. Jamani, amen. Mtu asiyekuwa na hii taa, asiyekuwa na haya macho ya rohoni, anakwenda gizani na giza limempofusha macho, anafika tu anajikwaa bila kujijua. Baadaye anasema laiti ningejua ningekuwa 1 2 3. Umejikwaa. Hapo unasema shetani kajiinua. Shetani sio mkubwa wala hajajibu kujiinua. Mungu ndio mkuu sana. Jamani, amen. Mungu ndiye mkuu. Shetani ni kadogo, si kadogo, si kasisimizi. Lakini usipokuwa na nuru ya Mungu, maisha yako utakwenda kama kipofu, hautangaziwa. Lakini hata kama unatafuta kazi, unatafuta ajira, unatafuta mume, unatafuta mke, unatafuta chochote, unakuwa na ile taa ya Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unakuwa na ile taa ya Mungu inasema panapofani hapa, pita hapa mwanangu, hapo usiende. Taa ya Mungu itakumulikia, maana itakuelekeza. Na hiyo taa ni Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, anatuongoza, anatuelekeza, anatuambia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mimi huyu siku moja tunapanga sasa. Eli Janeti amefaulu shule. Sawa jamani? Amefaulu nini? Na Dar es Salaam kuna shule nyingi. Kuna shule ngapi? Nyingi. Aende wapi? Rafiki yangu akaniambia shule yetu nzuri sana. Na kweli kampelekea pre form 1 akasoma pale na akafanya vizuri. Jamani, halo. Shule nakapita kule mara Bagamoyo, mara pale sijui kule Bagamoyo nini kule Kanosa. Hapa Tegeta hapa kwa Masisi. Nipeleke wapi? Jamani, halo. Usijiangalie uwezo ulionao. Angalia taa ya Mungu. Mungu anasema hata kama hela ni nyingi, lakini Mungu akikwambia hapa fanya hiki, fanya. Kwa sababu yuko Mungu kuwezesha. Jamani, amen. Nikaangalia kule ananiambia sisi tunampeleka wapi? Huyu akaniambia Iringa siende, Iringa kuna wachawi. Jamani, haleluya. Sasa mimi nikabaki na mwingine tena akamsafisha pote rafiki yake, unapeleka Iringa kule hapana. Baridi.
Kaanza vikwazo vikwazo. Jamani, haleluya. Lakini kasema sasa nahangaika kidogo sasa ni maana sasa mke nawe mimi msikilize. Anaenda wapi? Ikabidi basi mawazo nikaenda akafanya nani kule Beroya. Akapita, wakaanza kunipigia simu. Jamani nani? Interview. Mara kuja lini? Sasa nikakaa chini. Aende wapi? Nikakaa mbele za Bwana. Jamani nani? Nimuulize Mungu, tumpeleke wapi huyu mtoto, aende shule gani? Hata shule nazo sio hivi hivi, unamuuliza Bwana, Mungu anaonyesha taa. Haleluya. Taa ya kiwanjani iliwaka moyoni mwangu. Nikasema anaenda wapi? Anaenda wapi? Amefanya juzi. Amekuja hapo kamtihani ka mwisho ka juzi juzi ka kwanza kuja Jumapili. Tunaendelea kumuombea lakini jamani amen. Peti pale kaongoza kawa wa kwanza. Sifurahii hilo. Ila mpaka ninaangalia kwamba mimi niliangalia nyuma ya mambo kwamba yale malezi mtoto pale shuleni. Jamani amen. Na ule mkazo pamoja na elimu ya dunia lakini ya kiroho ipo. Jamani haleluya. Nikasema ipo, wako vizuri. Mungu akasema hapa ziko nyingi lakini hata kesho na kesho kutwa yote ikitokea sitajuta. Na tumwamini Bwana uliniambia peleka hapa. Sasa na wewe unarudi kwenye maisha yako, uongozi wa taa ya Mungu itakuwamulikia, itakuelekeza, fanya biashara hii, tenda hiki, fanya hiki, na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yatiwe nini? Yatiwe nini? Yatiwe nini? Yatiwe nini? Na anasema macho ya moyoni mwako, ya rohoni mwako yatiwe nuru.
Amen.
Uwe Mkristo mwenye nuru moyoni mwako. Mwambie yako, macho yako yatiwe nuru. Yaani taa yako iwe na mafuta. Taa yako iwake. Jamani, haleluya.
Amen.
Mshike wanaume ule. Taa zenu ziwake.
Amen.
Taa zikiwaka, kuna watu taa ziwaki. Yaani utasikia Jumatano imefika, lakini yupo kwenye zege. Taa Jumatano imefika, yupo kwenye makaa ya mawe. Yupo si kwenye nini? Yupo si kwenye nini? Haelewi Jumanne, haelewi Jumatano, haelewi Ijumaa, haelewi maombi, haelewi maombi ya asubuhi wala ya jioni. Yeye anapata maombi kanisani. Nasema hiyo taa imezimwa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sema taa. Taa. Nuru haimuliki, yani hayashushu. Kwa mfano juzi nilikuwa nasema waliokuja kwenye mkesha wangapi? Waliokuja kwenye mkesha wangapi? 1, 2, 3. Sasa mkesha wenyewe wa jimbo. Halafu sisi tunajaa kanisa zima. Halafu umekuja hapo watu wawili watatu tu ndio wako kwa ndio washirika wenyeji. Wengine wote chini. Sasa wewe umekosa mchana, umekosa Jumatano hupo, Ijumaa haupo, maombi yenyewe uamka uamki, kila kitu, uhai wa kiroho upo wewe, na mkesha. Na mkesha kwa usiku kwa hata kitanda. Sasa wewe ni Mkristo hai au mfu? Wengine hata kusema nitaomba usiku haipo, analala asubuhi, anaamka kesho. Wengine nasema ule mwaka ukifika, analala mwaka huu, anaamka mwaka mwingine. Hamna. Hivi nimetangaza maombi hapa, alishapanga visingizio na mambo ya kwamba mimi nitakuwa mahali fulani, mimi nina 1 2 3. Hata kama tumbo aliume sasa tunaumwa tumbo. Sema taa. Taa kuzimia kubaya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Macho ya rohoni yasipoona mambo ya kimungu, yasipoona, sisi tunatoka na macho. Bwana Yesu anasema tuna macho, tunataka hii kazi iendelee mbele, tusibaki hapo hapo tulipo. Lazima kazi iendelee, lazima tuna macho, tumetoka moja tunaenda eneo lingine, lazima twende pamoja, tuifanyie, tuimalize kazi yake. Macho ya roho huwa yanajua na muda. Sema muda, muda.
Inakomboa nini? Muda. Inaukomboa muda. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wafanyakazi mnajua muda, natakiwa kuingia kazini saa 1. Si ndio bwana? Anajua kwa sababu naelewa, namulika kwamba nisipofika saa 1 ni ufahamu na uelewa nini kiko mbele yangu. Na komboa wakati. Tusipokomboa wakati, hata kwenye maisha yako lazima uwe na taa. Mbali na taa ya macho haya, uelewa wa mbele kwamba mimi ni binti sasa. Baada ya binti, mimi ni binti, natakiwa nivaeje, niishije, niongeeje? Baada ya muda nitakuwa kwenye ujana, nitakuwa mzee, nitakuwa kikongwe, nijiandaeje? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Huyu mzee alikuwa na taa, sema taa. Na mzee mfano zamani mzee. Kwa sababu umevaa gauni nzuri. Sikiliza. Sema taa au macho, sawa? Yako ya mwilini na ya rohoni. Akasema nitazeeka, kazi yangu itafikia mwisho. Sawa? Kajiwekezea. Kajenga majumba yake, anapokea kila mwisho wa mwezi. Baada ya miezi mingapi? Unaona kila siku kama anafanya kazi. Jamani haleluya. Kila siku kama anafanya nini? Anafanya kazi. Mpaka kuambia nimestaafu. Sawa jamani? Hana pressure. Una pressure wewe? Hana pressure. Kwa sababu ameseti maisha yake. Alikuwa na taa area inayomulikia nyuma ikamuongoza kutengeneza maisha yake ya baadaye. Jamani amina. Jamani amina. Sasa wewe leo, wewe ni kijana, wewe ni binti, Mungu akubariki, mpige Yesu makofi kakae. Wewe ni kijana wa kiume. Huyu naye baba huyu anachangamka, yuko mbio mbio. Amejiwekezea mashamba kule kule Kisarawe huko. Mpaka utashangaa amekaa, unafikiri amekaa kama mjinga mjinga, lakini anakaa, anasema maisha yangu baadaye niyatengeneze sasa. Ndio shamba moja. Ana maheka yako huko, amejenga huko. Taa unakaa tu. Tumwombe Mungu basi. Habiji hivi hivi. Lazima kuna yeye ataye macho ya mwilini, lakini kuna mambo ya rohoni. Lazima uwe na macho. Sema macho. Macho ya roho ambayo ni taa ya kiroho kwenye maisha yetu. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Huyu Brown naye usimuone hivi. Nimefika siku moja nikijua vitu viko haraka. Kuona cheki amekuta na nyumba bado hajapaua kuweka bati. Mpe Yesu makofi. Na lingine liko Kibaha. Sasa wewe una nini unajenga? Mungu abariki sana. Nataka kila mtu afanikiwe na aendelee, asonge mbele. Kila kitu muongeze magorofa nataka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukiingia ndani unaingia kama kwa mfalme fulani hivi. Na kuambia na kwa suti kama nikiingia nasema nimeingia kwa mpendwa anaitwa Basa. Hili jumba la Basa hili na gari lake limepaki pale nje kwa sababu Bwana amembariki. Hayatokei hapo usipokuwa na taa. Kama unataka ya mwilini na ya rohoni hivyo hivyo. Kwa Yesu makofi. Sasa mtakapokuwa na majumba mazuri, mtakapokuwa na magari, mtakapokuwa na majengo, mtakapokuwa na matairi za vilozi nyumbani mwenu, mtakuja kupaki wapi na mtasali wapi kwenye kanisa la namna gani? Haleluya. Wangapi wanasema mimi nitabaki maskini, tutakuwa maskini kabisa, nitakuwa maskini fukara na ushindwe kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema kwa kweli Mungu ataniinua, atanibariki, atanipandisha viwango vingine. Na mimi nawaombea hayo, mbarikiwe, mfanikiwe. Lakini mtakapopata hayo yote, mtakaa au mtakimbia hapa kanisani mwende Upanga, kwa sababu Mungu amewabariki, mnakwenda magari yenu na huko. Wewe ukae miaka hiyo Mungu abarikiwe, bado kanisa liko hivi hivi tu. Jamani, amina. Yaani bado uko hivi hivi tu. Eti tunakubaliana haya? Lazima tuwe na macho, sema macho. Tuwe na maono, sema maono. Tuwe na malengo, jamani, haleluya. Tuwe na macho na taa inayotumulikia kwamba tunahitaji kubadilisha mazingira yetu, tunahitaji kubadilisha hali zetu, tunahitaji kupambana, tunahitaji kushikamana. Yawe maombi kwa pamoja, yawe kujitoa kwa pamoja, yawe kushikamana kwa pamoja. Tusilale usingizi, tuujue wakati.
Sema Baba tupone.
Tuna miaka 200 ijayo huenda sio kuwepo hapa, watakuwa watu wa namna nyingine tu.
Masangula kuna vijumba vya makuti vingi. Vijumba vya nini? Vya makuti vingi. Leo hii mnaona nyumba ya makuti hapo? Kulikuwa na nyumba ya makuti, vibanda vya udongo. Leo hii tembea Bunju yote hakuna hata hiki. Labda kibanda cha Nyamkela. Kinawekeka kwa ajili ya kupungia mashetani. Maana yake mji unabadilisha nini? Sasa wewe usipokaa ukajitambua utahamishwa. Jamani, amina. Maana watajenga magorofa tu pale. Sasa na sisi tuishi kama watu ambao sio tumefasha dunia, lakini katika watu wenye macho ya rohoni tunaelewa na kutambua nyakati, majira tulionayo, tumtumikie Mungu, tujitoe kwa Bwana, tuifanye kazi kwa Bwana bila kujihurumia, bila kujijali, tukikomboa wakati.
Amen.
Haleluya. Au macho ya hutuwezesha kuona kiwango cha kiroho tulicho nacho. Sema kiwango. Kiwango cha kiroho tulicho nacho ndani yetu. Taa hutuwezesha kuona, au macho ya roho hutuwezesha kuona kiwango cha kiroho tulicho nacho kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sema kiwango cha kiroho tulicho nacho. Sikiliza. Nisikilize. Mungu ni macho yanayotumulikia maisha yetu ya kiroho. Sawa jamani? Kwamba tupate kuelewa ili tusije tukaingia dhambini. Amena. Tukaingia wapi? Dhambini. Nisikilize kwa makini. Usipokuwa na macho ya rohoni, lakini unaweza kuwa na macho ya rohoni ukapuuzia kile ambacho Mungu anakuambia, ukaweka kama kuwaka tamaa na maisha yako. Shetani atakufanya udumbukie kwenye maisha ya dhambi, halafu hiyo dhambi itakusababishia upofushwe macho. Unapofushwa macho, halafu baada ya kupofushwa unatobolewa kama Samsoni. Unaelewa? Unanielewa baba? Samsoni alikuwa na tatizo. Sema tatizo. Sema tatizo. Tatizo lake alikuwa ni mpenda penda wanawake. Mpenda nani? Wanawake. Ukienda kila mji yeye asione wanawake, kapenda. Kila mji akienda anapenda wanawake, anachukua. Kila akienda nini amependa. Sasa akawa na tatizo ambalo hakulijua na kushughulikia mapema. Jamani, amena. Mungu alikuwa naye, alimwambia usinyoe nywele zako kama mnadhiri wa Mungu. Lakini alitakiwa awe na uelewa wa zaidi ya hiyo nywele kwa ajili ya maneno ya nadhiri aliyoambiwa alipokuwa amezaliwa na wazazi wake. Kwa maana wazazi wake walimwambia usinyoe nywele. Kwa yeye akasema, alipozaliwa akasema mimi ni nadhiri wa Mungu na sitanyolewa nywele, ndio asili ya nguvu yangu. Kwa hiyo alielewa, aliona nywele tu, asione ya kwamba nywele zingine ambazo sikutakiwa kufanya kukiuka ni kutenda dhambi, maisha ya dhambi. Jamani, amina. Kwa hiyo hakujitunza kwenye maisha ya utakatifu, akawa na tatizo macho ya rohoni, alikuwa haoni tatizo lake. Kwa hiyo akawa ni kupenda penda tu, penda penda. Matokeo yake akaenda akampenda na Delila. Sema Delila. Alipomtenda Delila, kumbe ni hapo hapo target ya shetani apate kumuona macho ya mwili, apate kumtesa. Matokeo yake akaja akamchukua nani Delila, alipomweka ndani, unaelewa kilichotokea. Jamani, amina. Delila baada ya kuona kaanza kutumiwa na wale waadui waliokuwa wanamtafuta, wanasema tuambie asili ya nguvu zako ni nini? Ni nini? Tuambie ni nini kwenda kuwaje hii mteso? Anajielewa, mimi ni mlokole, unajua mimi ninafunga, unajua mimi moja mbili tatu, unajua mimi nina nini na nini na nini. Ndio maana Mungu alikataza msioane wa mataifa. Jamani, haleluya. Anasema maana watawabadilisha kiroho chenu, watawaweka giza badala ya nuru, wala haoni. Samsoni anabembelezwa, wala haoni. Samsoni anageuzwa, wala haoni. Samsoni analazwa kwenye mapaja, anaona ni usingizi tu, haoni. Lakini akaanza kujivuna, anasema mimi alipokuwa anamtafuta Delila anamtafuta, anasema utafungwaje? Anasema ukinifunga kwa kamba hizi nitainuka, nitazikata mara moja. Haleluya. Unajaribu kumfunga, Haoni kwamba bado anawindwa. Jamani, haleluya. Akasema tena mkinifunga siku moja mbili tatu nakata, bado haoni, nafikiri shetani amemshinda. Hapana. Unapoona wema wa Mungu huko ndani ya mwako, hata kama umekosea, kuna wema wa Mungu, ni wakati wa kukaa sawa sawa na Mungu. Ujue kwamba ni mapambano, unawindwa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa bila kujua taa ya Mungu kumbe inawindwa humo ndani, maisha yake yanawindwa. Siku kabisa sasa kanaswa mwanaume. Anasema nitainuka kama mwanzo. Aliponyolewa zile nywele, anasema nitainuka kama mwanzo, nitajinyoosha. Kumbe hakujua kwamba taa ya Mungu ilishazimika, ilishaondoka. Mungu alishamwacha. Bwana Yesu atusaidie. Alipojinyosha hivi, hamna nguvu, hamna. Akajaribu kuomba, anasema ngoja niende kwa Roho Mtakatifu, shaka, lakini bubujiko haiji, machozi hamna, nguvu hamna, afuriko shaka, anaruka mpaka juu kama wale watu wanaomba kwa ajili ya Elia. Wanasema mwiteni Mungu wenu, jikateni kateni. Hamna Samsoni, nguvu hamna, kwa sababu hakutunza taa ya Mungu kwenye maisha yake, zilishaondoka, zilishaondoka. Kwa hiyo maana yake nini? Angalia kile ambacho Bwana amekupa kwenye maisha yako, jitunze. Kupoteza taa na nuru ya Mungu kwenye maisha yako ni tatizo, ni tatizo kubwa. Tunahitaji kutunza taa ya Mungu na kwenye maisha yetu. Chunguza ile nguvu ya Mungu ndani yako, unayo? Je, unao upendo wa Mungu kama mwanzo? Unayo ile bidii ya kujitoa kama mwanzo? Unayo ile bubujiko la kimungu kama mwanzo? Roho Mtakatifu naye kama mwanzo au ameshazimika? Bwana Yesu tusaidie. Jambo lingine, taa hutusaidia kuona huduma au vipawa tulicho nacho. Sema huduma na vipawa na karama tulizo nazo. Efeso 4:7-8. Nimepewa kipawa. Pamoja na umepewa kipawa. Umepewa kipawa. Ile neema ya Mungu ya uwezesho. Kipawa cha Mungu, yaani Yesu alipopaa hakukaa tu hivi, ila aliamuru vipawa, karama kupitia Roho Mtakatifu zije. Semeni amina. Semeni amina. Huyu naye njoo hapa dadangu. Hebu ruka ruka hapa. Unavyoruka ruka. Sio hiyo. Ukicheza hapo unacheza kwako unafanya namna hii, namna hii, namna hii. Nikuwekee muziki. Hebu wekee muziki sasa. Uone kwamba wewe huwezi lakini anaweza. Asante. Hakika mwonaga jamani tukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu haya wewe chini. Ukicheza hapo. Akicheza hapo, ye mzigo hujaandaliwa, utacheza baadaye. Haupo. Sikiliza. Nisikilize ninachokisema lakini. Aha, nataka kucheza. Maana atoke hapa amesema pale sio mzigo. Haya. Unaweza kusema huyu naye anajidai nini, muone kwanza haeleweki. Lakini na yeye ni huduma yake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na yeye ni eneo lake. Mpe Yesu makofi. Usikae unashangaa na kuona vitu gani hapa. Kila mtu ana kipawa alichopewa. Mwingine kigelegele chake. Hebu pia kigelegele tuone mwenye kipawa cha kigelegele. Wengine miruzi yake. Wenye miguu wanaume wako wapi wenye miruzi? Hivi vyote vimeumbwa kwa ajili ya Bwana, ya kwamba Mungu atukuzwe. Alipopaa aliteka mateka akawapa watu vipawa. Sema vipawa. Vipawa. Sasa hicho kipawa ambacho Mungu amekupa, usipofanya kwa Bwana, shetani ameteka, umtumikie huko duniani, umefanyie huko duniani, akutumikie huko duniani. Hapana, hivyo vipawa na karama vitumie kwa Yesu. Jamani, haleluya. Simshasikia kwa watu wanatoa, watoaji, sivyo? Wanatoa kwa ajili ya kuwezesha muziki.
Ya wajinga duniani kuwawezesha wajinga, kuwezesha shiriki. Na sio mtu ametoa hela nyingi, lakini akaangalia kitu anachokiwezesha hakina hata maana. Shetani anatumia vibaya rasilimali za Bwana. Lakini sisi ambaye tumepewa vipawa na Mungu tujitambue kuelewa, hatuwezi kuhangaika. Praise team hapa, hebu njoo. Praise team huyu mpaka awepo Jumapili, Jumatano hakuna wako maisha tu. Na wageni mpo, wanawake mpo, vijana mpo, tutegemee mtu mmoja ndani ya kanisa. Haiwezekani. Alipopaa juu aliteka mateka akawapa watu vipawa. Wewe uko wapi kwenye uimbaji? Wewe uko wapi kwenye neno? Hatuhitaji kutegemea Sabato peke yake, awe mwalimu anaandika kwa kanisa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya.